Kuanzia tarehe 1 mwezi Septemba mwaka 2023 ulipoanza kutumika mfumo huu hadi tarehe 20 Februari mwaka 2025, jumla ya watumishi 21,404 wameomba uhamisho. Maombi 2334 yalifanyiwa kazi. Hata hivyo, taarifa za mfumo zimebaini maombi 12,069 bado yapo kwenu waajiri wa watumishi kwa ajili ya kutolea maoni. Sasa fikiria, maombi 12,069 yako kwenu, lakini jibu lenu nyie huwa ni rahisi tu. Tumepeleka sijui utumishi. Tumepeleka sijui utumishi. Wale watu wakipata nafasi huko wanakuja kujaa pale ofisini kwangu, wanaulizia barua yake ya uhamisho imekwama utumishi. Nani kakwambia? Afisa utumishi wangu. Afisa utumishi barua ameiweka pale pale kwake, hataki kuipeleka. Mnatuchonganisha. Mnatuchonganisha bila sababu, lakini mnapoteza muda wa watumishi wenu kufuatilia mambo ambayo hayapo. Yaani kuliko kuwadanganya watumishi, ni vyema ukamwambia wewe hauwezi kuhama, sababu ni 1, 2, 3. Hata hivyo tupe muda, ukimaliza task hii tutatafuta mtu wa mbadala na baadaye tutakuruhusu. Maana nilizungumza hapa jambo la kwamba familia nyingi zinakufa kwa sababu ya wenza kukaa maeneo mbalimbali. Wako watumishi ambao toka wameanza kazi, ndoa ina miaka 20, hajawahi kukaa na mume wake kwa zaidi ya wiki 2. Nichukue ile ya likizo kwa zaidi ya mwezi mmoja. Wewe afisa utumishi, wewe mkurugenzi, na hasa wa halmashauri, unamzuia huyu kumtekelezea ombi lake la uhamisho. Wewe unajua kabisa amekaa miaka 20 pale. Basi anapokaribia hata kustaafu, busara tu ya kawaida ikwambie huyu mtu sasa anahitaji aende akaijenge familia yake. Hiyo huruma tu. Kwa sababu ni kweli kwamba halitekelezeki. And sometimes I've happened to be very unpopular in this thing. Yaani nimeonekana mimi kama mimi zuzu hivi sielewi, kwa sababu nazungumza kitu ambacho hakitekelezeki. Ni sawa ukiniona hivyo, lakini mimi nabeba uhusika wa mzazi, nabeba uhusika kwamba na mimi nina watoto wakubwa. Maana wengine hapa mna watoto wadogo wadogo, sio wengine tuna watoto wakubwa, tuna wajukuu. Unamuona binti anapokaa mbali na mume wake, hasara inayotokea. Unaona watoto wasiolelewa na wazazi kwa muda mrefu kwa pamoja, hasara inayotokea. Nitumie fursa hii kuwataka kushughulikia maombi hayo kwa wakati na kuhakikisha wasimamizi wa kazi wanatekeleza majukumu yao kwa wakati katika eneo hili au kuwarudishia mrejesho watumishi husika badala ya kubaki mkisubiri.